Vipi?
Fresh fresh.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Inakuwaje mzee wangu unaweza kujichola namna hiyo?
Sinajiamini, tushawazoea hawa ni wa kwetu. Yaani hawa tunajipigia tu muda wote, yani tukiwataka tunajipigia, tukiwataka tunajipigia. Hawa ni wepesi tu hawa mbona. Yaani mimi hamna timu ambayo siwaziagi, yani Simba mimi siwaziagi kabisa kwenye nani. Yaani Simba namlinganisha na Ndanda, Mwadui, Gwambina, hizo ndo yani Simba ndo namlinganisha nao.
Bwana we, Simba wenyewe wanajinasibu kwamba wako vizuri msimu huu.
Wako vizuri kwa wabovu wenzao, sio kwa Yanga. Na wao wanatujua. Hawanatujua kwamba hawatoki, ndio maana unaona tukiwafunga tu wanasema oh, sisi wa kimataifa, wa kimataifa wewe kila siku uko pale pale makundi. Kama wewe kwa kimataifa unajiweza, si uende hata nusu finali au finali uvae medali. Wewe kila siku upo pale pale tu unang'ang'ania pale pale. Ndo nini maana yake? Kama wewe ni mwanaume toka pale, nenda finali kavae medali. Kama Ali alitamba kwamba mimi nishawahi kuvaa medali, nishawahi kufika nusu finali, nishawahi kufika finali. Wewe kila siku uko pale pale makundi. Alafu kuwa wanasema eti Yanga wachawi, sisi ndo maana wanatufunga. Wao ndo wachawi, ndo maana tukipita geti ambalo sio tunakwepa uchawi wao wanaokuwa wameweka pale. Kwa hiyo nataka niwaambie wao ndo wachawi. Sisi Yanga ni timu ya wananchi na ni timu ya Mungu. Na ndo maana leo watamkuja kukamia kupata hata sare, lakini sare hawataipata. Tutawapiga kama ngoma.
Mbona nyewe kwenye hatua hiyo ya makundi klabu bingwa, mbona nyewe mna miaka 24 hamjawahi kuingia?
Mambo yanaenda taratibu. Ndio maana uliona siku ile tulitolewa na Ladies United hatua ya kwanza. Sasa hizi tumetolewa na timu tunayolingana nayo uwezo hatua ya pili. Msimu ujao tunaingia hatua ya makundi. Yaani ni step by step, tunaenda taratibu. Ndio maana unaona tunajenga kikosi chetu. Kadri siku zinavyoenda, misimu inayofuata tutakuwa tunapanda tunapanda mpaka tutaenda kubeba ubingwa. Lakini sio kama hao wameenda miaka minne yote wako hatua ya makundi, hatua ya makundi, afu unatamba eti wa kimataifa. Una kimataifa gani wewe? Ana uwezo yule, nakwambia leo tutawapiga kama tulivyowazoea kuwapiga magoli hapa na Kariakoo, goli la hapa na wapi, yani Mbagala, yani magoli hayo ndo magoli yetu leo. Na leo Mayele watamkamia, watamwekea mabeki watatu. Afunge, atafunga Stefano Aziz Ki. Milioni 800 usajili tumesajili huyu.
Wacha we. Kwa leo sajili utakwenda kulipa leo.
Leo tunaenda kuwanyoosha milioni 800. Ndio hivyo.
Sawa sawa, kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema kwamba leo mtakwenda kuwanyoosha?
Tushawazoea yani hao hata tumalize game leo saa 12, saa 12 twende tucheze nao usiku saa 8, watuambie tuvae viatu, hata tusipovaa viatu twende kucheza na Simba, wanakufa hawa. Mbona wepesi hawa? Tushawazoea hawa, tunajipigia kama Gwambina, Ndanda, Mwadui. Ndio hawa sasa makolo. Si tunawaambia hivi, kama huko nyumbani mwana Yanga yoyote njoo uwanjani uone leo tunachomfanya tena kwa mara ya 4 mfululizo tunamponda huyu anayejiita mnyama, mnyama wa mjini, wakati Simba siku zote wanakaga polini, huyu Simba wa mchongo. Sisi ndo Yanga, tutawapiga kama ngoma leo. Na leo nawaambia hivi, huyo bosi wao huyo anayetegeshea timu imeingia makundi ndo anajitokeza anaanza kuweka viofaofa vyake ili aweze kukata hela zake za madeni anazowadai zile. Anawadai karibia bilioni 20 wala anawadai. Lakini timu ikiingia makundi akasema hapa kuna hela, ndo anajitokeza, anatoka kule Marekani anaanza kujitokeza, oh jitahidi jitahidi ili aweze kurudisha madeni anayowadai. Sasa tunawaambia hivi leo hatuwapigi nyingi ili bosi wao asikimbie tena, asikimbie, tuwapiga goli moja tu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.